Nilikuwa nazungumza jana na mtu mmoja, walokole wengi wanasema hivi, mtu akiokoka hana roho fatilizi ya mizimu, hana roho za mababu, hana. Swali, wote waliookoka wamezaliwa mara ya pili? Hili ndio swali. Wewe unayepinga kwamba hakuna roho za mizimu, hakuna roho fatilizi, unawadanganya washirika wako. Zipo, zipo kwa sababu gani? Kuna washirika wengine wameletwa na sababu zingine kwa Yesu. Hata kama ameongozwa sala ya toba, isikutishe sala ya toba. Sala ya toba nyingine ni, kuna jamaa mmoja leo kuuliza hivi, wanangu we mshikaji, oya mwanangu, huu ni moja. Nikasema mwanangu, nikija kanisani kwenu sipati demu. Mwingine kaniambia mwanangu, wako kibao hata wako waoa hamna. Kwa hiyo nije, jamani kaja. Hilo jamani nilibatiza hapa. Lilikuja na sijida hapa mpaka sijida ikaisha. Nikalibatiza jamaa. Nimeweza kulibatiza, tabia haiachi asili. Akampigia mchumba wake, kumbe alikuwa misungu. Na yule mchumba alimwambia ukitaka kunioa uokoke. Si ndio sera zenu nyinyi? Hivi akiokoka kweli ameokoka huyo? Kabunyau hiyo inakupeleka nyumbani kukanyage. Mmoja aliolewa akaanza kujuta, anasema ningejua nisiolewe na ule usilitaka. Mbona ukuuliza? Peleleza anayetaka kukuoa, peleleza anayetaka kumuoa. Si uende tu kwa sababu wewe unaolewa. Yule binti nilimpenda, alipoacha kupokea simu, lile jamaa asili kainuka, akamtukana, akamtukana. Yule binti akamwambia hivi, sasa kuanzia leo uchumba umeisha, sitaki. Yule kijana alisali wiki hizi mbili. Ukimuuliza Musa John anamjua, maana Musa ndiye alimleta. Yule bwana anapozungumza mpaka leo anasali msikiti huo hapo hapo juu, asharudi na msikiti. Sasa kuna kabunyawi nyingi zimo humu zinatafuta mademu humu, zinatafuta wanawake humu. Mungu atusaidie. Ila sisi hatuna mademu, sisi tuna wanawake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio hali ya kusema kwamba usipoangalia roho iliyokuwa inamtesa baba yako itakufuata, na tabia nzuri ya baba yako nayo itakuzalia matunda mazuri. Kwa Metusela, kutokana na baba yake, kwa mfumo wa maisha yake, akaishi miaka 969, miaka mizuri kabisa, akimpendeza Mungu na yeye. Bwana asifiwe. Haki ni kweli yote, na haki ni Mungu. Rehema ni huruma zinazoonekana kwako kwa watu. Unyenyekevu ni tabia ya walokole. Bwana asifiwe. Tabia ya wacha Mungu ni unyenyekevu. Sasa unyenyekevu umeigwa mpaka na wasiomcha Mungu. Unaweza ukawavaa ukafikiri wanamcha Mungu, kumbe hawamchi Mungu. Mungu atusaidie sana. Watu wanawaza kutoa ng'ombe, kutoa kondoo, kutoa hata watoto wao ili wamshawishi Mungu kwa matoleo ya sadaka, huku hawatendi haki, rehema na unyenyekevu. Hayo Mungu hayataki. Lakini kama wewe ni mwenye haki, mwenye rehema, mnyenyekevu, sadaka zako nazo zinakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu hawezi kupokea sadaka yako kwa kumtoa mtoto. Sasa mimi naua mtoto wangu, maana wako watu wameua watoto kwa mashetani ili wawe matajiri, wengine wake zao, wengine waume zao, ili wawe matajiri. Sasa ikaingia na kwa watu wa Mungu, nao wanataka mtoe mtoto kwamba ionekane. Unasikia kuna watu watumia sadaka yenye kukuuma, toa sadaka inayouma, unatoa mama yako au mtoto wako. Kweli Mungu anapendezwa na hiyo? Mungu anapendezwa na haki, rehema na unyenyekevu. Sasa hapa anakuja anasema, wakati Henoko anataka kuondoka duniani, wakati kanisa linataka kuondoka duniani, kutakuwa na uvumi wa bahari, msukosuko wake ni wa ajabu. Maanake dunia ndiyo bahari, itatikisika. Watu watawaza ni mambo gani yanakuja kuupata ulimwengu. Mioyo ya watu itakaa kwenye wasiwasi. Sikiliza nikwambie, una heri wewe usiangalia vyombo vya habari. Wewe usiangalia vyombo vya habari, unakula ugali sawa sawa, unalala sawa sawa. Lakini ukitaka ucheze na runinga au ucheze na taarifa za dunia, unaweza ukasema hivi, sitatoka kanisani, na kama ni kufunga na kuomba, nitafunga niombe Bwana nirehemu asiniache. Maana yule atakayeachwa duniani hapa inasadikiwa atalia na kusaga meno. Dunia ilipo sio pazuri. Na Urusi ukiangalia wanajipendekeza kwenda Jamaa kulishauri ni kama limeshamaliza kabisa kudharau. Na nikupe siri, wale wanaume wakiingia vitani, hii naisema hadharani, wale wanaume wakiingia vitani, sielewi ni bara lipi litabaki. Sielewi wakiamua waingie Urusi ingie, yaani hizi nchi za Gogu na Magogu, maana Gogu na Magogu ni hizi Urusi, China ndio Gogu na Magogu, ziingie vitani. Magharibi nayo NATO ingie vitani. Hivi nikuulize, kuna nchi inaweza kubaki? Hawa wanaume wakiingia, tuna hali ngumu, uchumi utaharibika, maisha yataharibika, tutakula mawe, tutapika mawe, mamizizi ya miti yataisha. Hawa ni wabaya. Wana bomu moja Israeli tu, kuna bomu moja wanalo, unaambiwa linaweza likatifua ardhi mpaka hapa tulipo sisi, likatoka kule likaenda chini likaigeuza Tanzania yote. Israeli tu peke yake. Sasa Israeli yenyewe ni mwanaume, akinyanyuka na mashine alizonazo pale azitume duniani, hawa wenyewe Urusi watatikisika kidogo. Yaani usifikiri mchezo. Unapozungumza vita ya tatu kwamba inakuja duniani, mimi naliandaa kanisa langu kumnyenyekea Yesu, kumtii Yesu, kumpigia magoti Yesu na kumwambia Yesu nisaidie, tusimame juu. Haupo mlango mwingine. Mlango tulionao ni kumwambia Yesu tusaidie. Nami najifunza kwake. Yesu nisaidie, nahitaji msaada wako. Dunia ilipofika muda wote Yesu, parapanda inazikalia, siku itakapolia niombe unisaidie niisikie, unisaidie niisikie, na kisha unitwae katika ufalme wako wa milele. Asante Yesu kwa kuwa utafanya hivyo. Usiangalie maisha yangu, mimi ni sawa na Nabali, jina langu si zuri, tabia yangu ni sawa na jina langu. Naomba unirehemu Yesu. Asante kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mnaonizuia kuyafikia maendeleo yangu niliyoyakusudia mchana wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho za kunizuia kama Paulo alivyomzuia shetani kutimiza matakwa yake, mnaozuia biashara yangu, mnaozuia kipato changu, sehemu yangu ya kazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakushambulia, ninakushambulia ewe roho za mizimu, roho za wachawi, toka katikati yangu, toka katikati yangu, ninakukataa leo katika jina la Yesu. Niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba tulie kidogo. Inawezekana yuko mtu anasikia hali si nzuri katika maisha yake, anatamani atoke mbele. Ikiwezekana tuombe kabisa kwa ajili yake. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali ya kuonea, kataa kwa sauti yako, kataa kwa lugha yako, kataa hiyo hali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima ibilisi na malaika zake washindwe. Omba kama utaomba tena. Iko kambi nzuri ndani yako, uko uwezo mzuri ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza muujiza katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Hebu.